Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikihappen sana na vimekuwa vikiongelewa sana basi ni moja kati ya zile event ambazo ziliweza kutokea kati ya Koffi Olomide na Diamond Platnumz. Basi bwana, kitendo cha Koffi Olomide kutua katika kipande hiki hapa cha Tanzania na kuonana na Diamond Platnumz kimekuwa kitu cha kushangaza sana, na kila mmoja amekuwa akiongea vitu vyake ambavyo yeye amekuwa akithinki, lakini unachotakiwa tu kuelewa tu ni kwamba Koffi ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa kwenye game kitambo sana na wamekuwa wakifanya vyema sana katika mziki wake, hasa ule pale wa Bolingo ambao tunajua kabisa Koffi ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana. So Koffi tunaona jinsi gani ambavyo ameweza kupiga hatua katika mziki wake, lakini pia Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii ambao hauwezi kuwachukulia poa vile na ukateki simple kuliko vile ambavyo wewe unaweza kufikiria, bali pia naye pia Diamond Platnumz amekuwa na ukubwa wake katika Afrika hii hapa, lakini pia Tanzania. So kitu kama ambacho amekuwa kikifanya Koffi Olomide ni kitu ambacho ni kikubwa sana, lakini watu wengi wamekuwa wakishutumu kwamba bana Diamond Platnumz na Koffi Olomide wameweza kuunganishwa na Freemason, kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana, how comes Koffi Olomide wakaunganishwa na Freemason, kwa sababu kila mmoja amekuwa akiamini kabisa ule uwezo wa Koffi, lakini kila mmoja amekuwa akiamini uwezo wa Diamond Platnumz, lakini watu wamekuwa wakisema kwamba Koffi Olomide hawezi kuchuja hata siku moja wala Diamond Platnumz, kwa sababu wale watu wapo katika chama cha siri ambacho kinajulikana kwa jina la Mason, Freemason. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli kimekuwa kikileta maswali mengi sana, ambayo siku zote bana watu wanaweza kuongea vitu vikawa vya kweli au watu wanaweza kuongea vitu na vikawa vya uongo. So kila kitu kinawezekana, but still hakuna ushahidi wowote wala hakuna uhakika wowote juu ya Diamond Platnumz kuunganishwa kweli na Freemason na Koffi Olomide. So kitu hicho hapo kimekuwa kikileta maswali mengi sana na kila mmoja amekuwa akiamini kwa sehemu yake kutokana tu na vile ambavyo Koffi ameweza kuja Bongo, lakini pia imekuwa sio kitu kirahisi sana kwa Koffi Olomide kuweza kutua Bongo kwa sababu ya Diamond Platnumz. So bwana, pia Diamond ni mmoja kati ya watu ambao kila mmoja amekuwa akiamini kabisa Diamond asingeweza kumchukia mwanamke kama Tanasha Donna Oketch. So Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akimpenda sana Tanasha Donna Oketch kwa hali yoyote ile, na kila mmoja amekuwa akishuhudia ni jinsi gani ambavyo Diamond amekuwa akimpenda lakini pia na kumheshimu sana Tanasha Donna Oketch. So kitu hicho hapo kila mmoja amekuwa akiamini tu kwamba yale mapenzi ambayo Diamond Platnumz amekuwa akimpenda Tanasha Donna Oketch hajaja tu from nowhere, bali Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye anastahiki sana kupendwa, kwa sababu tunaona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa na tabia nzuri sana na amekuwa akipendwa na kila mmoja ambaye amekuwa akimjua Tanasha Donna Oketch, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikimgea credit kubwa sana Tanasha Donna Oketch, na kila mtu amekuwa akimzingatia sana Tanasha Donna Oketch kutokana na maisha ambayo yeye amekuwa akiyaishi. So bwana, Tanasha Donna Oketch kweli ni mtu ambaye anaonekana ana roho safi, lakini lazima tu kila mtu atambue kwamba pia moja kati ya watu ambao pia ni binadamu na wao pia wanaumia na wao pia wana mioyo, basi Tanasha Donna Oketch naye pia ni binadamu. So chochote kile ambacho mtu yote angeweza kukasirika, basi na Tanasha Donna Oketch naye pia angeweza kukasirika, kwa sababu naye pia ana moyo kama watu wengine ambavyo wamekuwa na moyo. So kila mmoja lazima alijue hilo. So bwana, tunaona ni jinsi gani ambavyo vitu vingi vinaweza kuzungumzwa, lakini ukweli tu utabaki pale pale kwamba Tanasha Donna Oketch kweli ni mtu ambaye siku zote Amekuwa akimchukia, si ndio, Diamond Platnumz, yani for enemies lazima iwe hivyo, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao lazima wangemkubali sana Diamond Platnumz kwa sababu tunajua ni momenti nyingi sana ambazo watu hawa hapa waliweza kupitia, so ingekuwa ngumu sana eti watu hawa hapa kuweza kusahauliana moja kwa moja. So ni kama vile bwana Tanasha Donna Oketch ameshindwa kuvumilia zile situation ambazo amekuwa akizipata au amekuwa akipata mitihani mikubwa sana katika mziki wake, na ndio maana kila kitu ambacho yeye amekuwa akikifanya basi kimekuwa kikiendana na vile ambavyo yeye kama yeye amekuwa akiona kwamba ni vitu ambavyo vimekuwa vikimwathiri katika career yake. That why na ndio maana amekuwa ameamua sasa kuongea ukweli kila kitu ambacho kimekuwa kikihappen katika maisha yake ya mziki. So kitu hicho hapo kimekuwa kikionyesha vitu tofauti sana, kwa sababu kama kweli Zuchu ameweza kuhonga pesa ili mradi tu apate tuzo hii, kweli inamaanisha kuna siri kubwa sana ambazo zipo katika mziki huu hapa ambao watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana, kuna kitu gani ambacho kimekuwa kikihappen katika mziki huu hapa wa Afrika, lakini pia East Africa. So mapenzi bana ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz ni mapenzi ambayo tunaona kabisa yakiwa hai na kila mmoja kama vile bado ameendelea kumpenda mwenzake, na kitu hicho hapo kimekuwa kikijionyesha kabisa dhahiri, na kitu hicho hapo hauwezi kupinga hata siku moja, kwa sababu kila kitu ambacho kinaonekana katika picha ya mtu na kila kitu ambacho kinaonekana kikiwa na upendo ndani yake, basi mtu yoyote hata kama angekuwa ni mtoto mdogo angeweza kuona kwamba hii hapa ni love. Na kitu ambacho kimekuwa kikiwatokea Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, kumekuwa na love kubwa sana ndani yao, na ndio maana kila kitu kimekuwa kikienda sawa pindi tu wanapokuwa wao kama wao, na kila mtu amekuwa akipenda sana yale mahusiano ya Diamond Platnumz, lakini pia Tanasha Donna Oketch, kutokana tu na wote kama vile pia wamekuwa watu fulani ambao ni makini sana, na kila mmoja akiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, kusema za ukweli, wamekuwa watu ambao wamekuwa wakimechi sana. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na kitu hichi hapa ambacho nimeweza kukuambia? So unaweza kudrop comment yako hapo chini na kuniambia kitu gani ambacho una think ili tuone tunafanya nini, lakini hakikisha tu kwamba unatumia lugha ambayo si ya matusi wala si ya kejeli, ili kila mmoja aweze kuenjoy na kila mmoja aweze kureapply katika message yako. So lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.